Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamepongeza maazimio ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dhidi ya viongozi wote wa serikali waliohusika na kashfa ya uchotoaji fedha shilingi bilioni 306 katika akaunti ya Tegeta Escrow. Jana usiku bunge lilihitimisha mjadala wa kashfa hiyo na kupitisha maazimio 8 likiwemo la kutaka kutenguliwa nyadhifa zao waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Profesa Anna Tibaijuka, mwanasheria mkuu wa serikali Frederick Werema na katibu mkuu wa wizara ya nishati na madini Eliakim Maswi. Wengine waliowajibishwa ni pamoja na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la umeme nchini TANESCO na kuwavua nyadhifa zao wenye viti watatu wa kamati za kudumu za bunge ambao ni mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini Victor Mwambalaswa, kamati ya katiba, sheria na utawala William Ngeleja na kamati ya bajeti Andrew Chenge.
Kwa maoni yangu, maazimio ya bunge nayaona ni sahihi. Kwa kweli, kama mtu amefika mahala anafuja fedha ya wananchi kwa matakwa yake mwenyewe binafsi, wakati sisi wengine huku tunakufa maskini, sio sahihi, halitendei haki taifa.
Wale wahusika wale kama huyu mheshimiwa huyu waziri wa nini wa maziwa wa nishati na madini. Kwanza yule anasema yeye profesa, lakini profesa yeye nashangaa ni profesa lakini hana ule utaaluma wa kwamba kweli ni elimu vile na busara zinatakiwa vile vile. No, lakini sasa yeye anakuja anazungumza kitu kama kejeli, anajiona yeye ndo kasoma kuliko watu wote. Majibu yake yanakuwa mepesi mepesi tu, shafahamu. Lakini kama yeye atachukuliwa hatua kali na nzito, basi leo mawaziri wataona pale wanapochaguliwa wasione kama eti wao wanaenda kufanya sherehe na ndugu zao.
Kuna wengine walikuwa hawataki kuwajibishwa. Sasa usipotaka kuwajibisha, ina maana unatumia cheo kama dhamana, yaani hutaki kutoka madarakani, unaona kama utatawala milele. Kwa hiyo cha muhimu kiongozi anapokosea ajue kama wapi afuate haki za kikatiba, katiba inamwambiaje au kiapo chake kinamwambiaje. Anapoona kama amekosea aajibike.
Tuendelee na Kurasa. Wasimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa katika kata za Sinza, Tandale na Makumbusho jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamesema licha ya wananchi kuelimishwa juu ya kushiriki katika zoezi la kujiandikisha kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini bado kumekuwepo na mwamko mdogo wa ushiriki wa wananchi hao. Wakizungumza na Kurasa leo, wasimamizi hao wamesema kundi la vijana wa kiume ndio wameonekana kujitokeza kujiandikisha tofauti na nyakati za chaguzi nyingine, huku katika kata ya Tandale wananchi wameonekana kutoshiriki kamilifu katika kujiandikisha.
Kundi lililoongoza kwenye kujiandikisha ni wanaume. Safari hii imeshangaza sana. Tumezoea wakina mama zaidi ndio wanaojiandikisha, lakini mwamko umekuwa kwa vijana tena wa kiume. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa sasa hivi huko tunakoelekea wapiga kura wengi ni vijana na viongozi vile vile vijana.
Yaani ninavyoona kulikuwa kama vile kuna changamoto ya kuja kujiandikisha. Yaani watu wamekuwa elimu wamepata, uhamasishaji wamefanyiwa, lakini watu kuja, anakuja mtu anajivuta kama vile sio haki yake kuja kujiandikisha.
Mpaka jana jumla ya wananchi nimepata karibu kwa kila mtaa sasa. Mtaa Minazini nimepata 1827, mtaa Mchangani wa Mbuyuni 1824, Mchangani 3000, Kisiwani 3000 na Mina Makumbusho kama 1300 hivi.
Na tuhitimishe Kurasa kwa hili. Licha ya halmashauri ya manispaa Ilala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kupiga marufuku watu kuogelea katika bahari ya Hindi eneo la Ocean Road, lakini bado baadhi ya wananchi wameonekana kukaidi agizo hilo. Wakizungumza na Kurasa, wananchi wa jiji la Dar es Salaam wamesema kitendo hicho ni matokeo ya serikali kutosimamia sheria zake na kutotoa elimu kwa wananchi juu ya madhara gani watu wanayoweza kuyapata iwapo wataogelea katika eneo hilo.
Ili eneo hapa kwanza sheria hazifuate, alafu vile vile hapa ni haya maji sio masafi. Haya maji ni hatari kwa sababu kuna mabomba makubwa mawili yanayobeba maji machafu yale yanayotoka kwenye sewage za kwenye manyumba, yanakuja na mwaga uchafu ule wa chooni na nini, yanaingizwa hapa.
Shida kubwa inakuja ni dharau ya nchi yetu. Kwa sababu gani? Mtanzania ana kitu dharau mpaka litokee ndio ashuhudie kwamba hii sheria kweli inafanya kazi. Unajua mengi yameshatokea maeneo ya ufukwe kama huo, lakini ukichukulia sheria wengi watachukulia kama itikadi ya chama.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, nikutakia utazamaji muru wa vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.